Mtazamaji wa Kidani Stars, tuendelea kukujuza mengi ya kimichezo ambayo yanatufikia hapa mezani, na kubwa ni kuhusiana na klabu ya Young Africans imeweza kutangaza kuweza kukipiga na klabu ya Zanaco siku ya Mwananchi. Klabu ya Young Africans inatarajiwa kucheza mchezo wa kirafiki na timu ya Zanaco Football Club ya nchini Zambia katika siku ya Mwananchi, ikiwa ni kuelekea maandalizi ya msimu mpya wa 2021-22. Mchezo huo unatarajiwa kuchezwa Agosti 29 baada ya timu hiyo kuzindua siku ya Mwananchi siku ya Agosti 22 visiwani Zanzibar, ambapo lengo kubwa ni kushiriki shughuli mbalimbali za kijamii. Ofisa habari wa mawasiliano wa klabu ya Young Africans wataongozwa na Koffi Olomide. Alisema hivi: tutakuwa na namba ambayo itakuwa inaweka status kwenye simu na kuonyesha kila ratiba ya tukio itakavyokuwa. Hii ni timu ya wananchi na namba hii itasaidia wanachama kupata ratiba. Kiingilio cha chini kabisa katika siku hiyo ya wananchi itakuwa ni shilingi 3,000 na kiwango cha juu kitakuwa ni shilingi 200,000 ambayo watakuwa na uangalizi mwingine. Ni hilo tu ambalo tumeweza kusogezea mtazamaji wa Kidani Stars. Endelea kufuatilia kwenye kurasa zetu zote za mitandao ya kijamii, tunapatikana kwa jina moja tu la Kidani Stars.
My name is Koffi Olomide, Double King, le maître de double demeure, the owner and the master of double dwellings, Mopao Mokonzi. Nakuja Dar es Salaam, wananchi, tukutane kwa Mkapa. Sisi tuna watu, Young African Sports Club. I'm coming Dar es Salaam very soon, 29th of August, for you, for Young African Sports Club. Be with me. Sisi tuna watu. Nakuja, really, nakuja Dar es Salaam. Be with me. Stay blessed. We meet soon. Double King, le maître de double demeure, the owner and the master of double dwellings, Koffi Olomide.